Mungu mwenye wivu anapatiliza. Somo letu la leo tunaanza kitu kipya. Mungu mwenye wivu anapatiliza. Naweka msingi wa somo hili kwa dakika hizo 30 mpaka saa 7 kamili. Nataka tuwe tumemaliza. Haleluya. Kama zikivuka kidogo ni sawa, kutokana na uwepo na uzuri wa Roho Mtakatifu, lakini nataka saa 7 tuwe tumemaliza. Mungu mwenye wivu anapatiliza. Kupatiliza ni kufanyaje? Kupatiliza ni kufuatilia ili aadhibu. Anafuatilia ili kuadhibu, ni kufuatilia ili kuadhibu, adhabu. Kwa hiyo Mungu wetu mwenye wivu, yeye anatufuatilia. Kama ni kwenye hatia ataadhibu, lakini kama ni kwenye baraka atatubariki, atatustawisha. Kwenye baraka sio atatubariki, maana tayari tumebarikiwa. Haleluya. Lakini atatustawisha. Mungu anatufuatilia ili kutustawisha, ili kutuongeza, lakini kwenye hatia anafuatilia ili kuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anajiita yeye ni Mungu anayetupenda, ana wivu na sisi. Sema Mungu ana wivu na mimi. Sema kwa sauti, Mungu ana wivu na mimi.
Mungu ana wivu na mimi.
Sema tena, Mungu ana wivu na mimi.
Mungu ana wivu na mimi.
Haleluya. Ndiyo, Mungu anakupenda kiwango ambacho wivu wake ni mkubwa. Ndio maana anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6. Tujaribu kuangalia mambo kadhaa pale. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wake wa 6, Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 mstari wake wa 6 anasema hivi. Nasoma. Ngoja nianzie mstari wa kwanza. Watoto. Anasema Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo. Anasema mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tulio hapa tu hai. Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani, toka kati ya moto. Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi, ili kuwaonyesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani. Naye akasema, Mungu anasema sasa hapo, mimi ni Bwana Mungu wako Niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anasema mstari wa 7, usiwe na miungu mingine ila mimi. Haleluya. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Naomba mtulize mtoto. Haleluya. Unaona kwenye mstari wa kwanza kabisa pale anasema Musa anawaambia, aliwaita Israeli akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo. Anasema mkisikia mkajifunze. Haleluya. Mkisikia mkajifunze na kuangalia jinsi ya kuzitenda. Kwa hiyo Musa alipowaita wana wa Israeli kwenda kukutana na Mungu, akawaambia, sikieni ninachowaambia ni amri za Bwana na hukumu zake. Amri ni nini? Ni maelekezo ya namna ya sisi kuenenda bila kumkosea Mungu au bila kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema zile amri. Amri ni maelekezo ya lazima, kwamba lazima ufanye hivi. Tuko sawa sawa? Lazima ufanye hivi. Maelekezo ya Mungu au amri za Mungu sio kwamba unachagua au unataka au unaamua. Hizi ni za lazima. Anasema ukizifuata na matokeo yake yako hapo mbele. Hukumu. Hukumu maana yake matokeo baada ya matendo. Tuko sawa sawa? Haleluya. Hukumu maana yake matokeo baada ya amri. Umeamriwa kufanya 1 2 3. Hukumu maana yake itakuja kutoa majibu au matokeo ya kile ulichokuwa unakitenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ni kitu kipya kwenu au kwa sababu kinaweza kukawa kitu kigumu, anasema ukajifunze. Bwana asifiwe. Ujifunze. Usipojifunza maana yake ni kwamba utaenenda kama vile ulimwengu unavyoenenda. Haleluya. Haleluya. Anasema ukajifunze na kuangalia vile ambavyo utakuwa unatenda. Ndivyo alivyosema. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kuna kujifunza, je, wewe ni mara ngapi umejifunza kwa habari ya kutembea kwenye amri za Mungu na kutembea kwenye neno la Mungu? Niliwaambia siku moja mahali fulani, nikawaambia kwamba neno hili ambalo tunajifunza, maneno haya hajaandikiwa mbuzi au mnyama yoyote. Mambo haya tumeandikiwa sisi wanadamu. Haleluya. Tumeandikiwa sisi watu wote. Tunapokuja kwa Kristo namna hii, tunakuja kujifunza habari ya amri na hukumu za Mungu na namna ya kutembea ndani yake bila kumkosea Bwana. Haleluya. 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 Sasa nisikilize. Nisikilize. Musa anasema siku ile ambapo tulikuja mbele za Bwana, Mungu akaongea mwenyewe. Anasema aliposhuka kwenye ule moto, mliogopa. Mliogopa kwenye ule mlima, mkaogopa. Na ni kweli waliogopa, wakakimbia, akasema anatisha Bwana, anatisha. Musa anasema mimi nilikaa katikati yenu na Mungu. Maana yake Mungu alikuwa upande ule na wale wana wa Israeli walikuwa upande ule, halafu Musa akasimama katikati yao. Kwa hiyo Musa anakuwa anafanya kazi, maandiko yanayokuambia Musa anafanya kazi ya kusikia maneno yanayotoka kwa Mungu, alafu anawaambia wana wa Israeli, maana waliogopa.
Kwa sababu Mungu anatisha. Waliogopa ule moto, alishuka na moto. Haleluya. Kwa hiyo Musa akasimama katikati ya Mungu na wana wa Israeli. Mungu akisema, Musa anafikisha ile taarifa, kwa sababu waliogopa. Walipoogopa wakakimbia, kwa sababu Mungu anatisha. Neno lake anapolitoa Mungu linakuwa ni amri, amri ambayo imetupasa ndani ya Kristo namna hii kujifunza na kuangalia kutenda sawa sawa na hilo neno, ili matokeo yake au hukumu zake ziwe sawa sawa na lile neno tulivyotenda, alafu tukae mbele za Bwana milele. Haleluya, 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 haleluya. Anafika mahali kwa sababu wao hawakusikia, waliogopa, na Musa ndiye alikuwa karibu na Mungu, akasikia Bwana alivyosema, akawaambia, sikia asemavyo Bwana. Anasema mimi ni Mungu. Haleluya. Mstari ule wa 6 ndio anasema sasa pale, mstari wa 6 anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Haleluya. Anatoa agizo kwenye mstari wa 7, anasema usiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi tuko sawa sawa? Ngapi tuko pamoja? Hebu nipungie, sema amen. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Anasema Musa anawaambia, mlipoogopa nilikaa katikati yenu na Mungu, na Mungu akasema mimi ni Bwana Mungu, mimi ni Bwana Mungu. Haleluya. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anawaambia watu kazi ile au tukio alilofanyia watu wake, kama vile Mungu alivyokuita akakuokoa kutoka kwenye dhambi zile, kutoka kwenye vifungo vile, kutoka kwenye uovu ule. Napiga hesabu mimi mwenyewe, kama Mungu asingalinitoa kwenye uovu ule, na piga hesabu ningekuwa baba wa namna gani? Ningekuwa kijana wa namna gani? Je, ningekuwa na maisha gani? Ningekuwa na mtindo gani wa maisha? Ningekuwa na namna gani ya kuishi? Maana nikiangalia wenzangu wanavyoishi, wanaishi bila neno la Bwana. Ninaona vile ambavyo wamechakaa, ninaona vile ambavyo wanavyokimbizana na vitu visivyokuwa na faida, ninaona vile ambavyo wamemwacha Mungu, ninaona vile ambavyo wanaishi kwenye maisha yasiyokuwa na majibu. Ninajiuliza, ningekuwa mtu wa namna gani? Je, ni nani angenikumbuka? Je, ni nani angenisikia nikiomba? Je, ni nani angesema we ni mtu wa maana? Lakini nataka nikwambie, Mungu anasema ni mimi ni Mungu niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, maana yake kutoka kwenye dhambi. Haleluya, haleluya. Anatangaza, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo sentensi ndio naitaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu amekutoa mahali, Mungu amekutoa sehemu. Angalia vile ambavyo ulikuwa umeishi kwenye mateso, angalia vile ambavyo ulikuwa umeishi kwenye shida, angalia vile ambavyo ulizungukwa na watu wengine walikushikashika tu mikono wakakwambia pole pole, lakini pole yao haikugusa matatizo yako. Wengine walituchukua wakatupeleka kwa waganga, tukafikiri watafanya chochote, lakini hawakugusa hata sehemu ya maumivu yetu. Tuliendelea na maumivu yetu. Wengine walituangalia wakatuchukua hospitali, lakini hata hospitali tuliishia kuchomwa sindano, hawakuweza kugusa hata robo ya maumivu tulio nayo. Tulibaki na maumivu yetu. Bwana alipokuja akatutoa kwenye maumivu yale. Alipokuja Bwana akaingia kwenye mioyo yetu, akaingia kwenye mifupa yetu, akaingia kwenye nyama za mwili wetu, akaingia kwenye mishipa ya mwili yetu. Bwana akatuondolea maumivu yale, tena bila operation. Haleluya, haleluya, tena bila operation.
Maana operation ya Bwana ninaipenda. Mungu akifanya operation yake ndani ya mtu, anafanya operation yake bila ganzi. Haleluya. Anafanya bila ganzi, lakini pia bila maumivu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu anapokumbuka matendo anayowafanyia watu wake, alafu anawaambia sasa nisikilizeni, mimi ndiye Mungu ninayewatendea haya, mimi ndiye Mungu ninayewatoa mahali hapa. Anasema msije mkarogwa, msije mkajaribu, msije mkathubutu mkaanza kuitumikia miungu mingine. Asema Bwana, anasema maana mimi Mungu wenu niliyewaokoa kutoka kwenye dhambi ile, niliyekutoa kwenye mateso yale, niliyekutoa kwenye ajali ile, niliyekutoa kwenye maumivu yale, niliyekutoa kwenye aibu ile, watu walikudharau. Anasema usiwe na Mungu mwingine, niangalie mimi peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu anatangaza usiwe na Mungu mwingine? Halo, haleluya, haleluya. Anajua kuna miungu kwenye maisha yetu. Tuko sawa sawa? Haleluya. Anajua kuna miungu kwenye maisha yetu. Amen. Mungu anajua kuna siku mtasahau aliyotenda Bwana wa mbinguni Yesu Kristo. Mtasahau, mtakimbilia miungu mingine. Kuna miungu. Halo, naomba nikuoneshe kitu hapa leo. Nimesema leo ni kama naweka msingi mzuri. Niliwaambia juzi kwamba ziko dhambi tatu ambazo dhambi hizo huwa Mungu anyamazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anashuka kabisa kutoka mbinguni. Dhambi ya kwanza ni ya kumwacha Mungu.